بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kushukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala ka tawfiki yashpero kwa siku dirkamana kila Jumapili kwa inakinenda wakati mingi inenzero insha Allah na Mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanyiriza kwa kinenda zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam adiya dalu ala alkhairi kafa'ilihi, muntu humonyezo menziwe ndira ya kheri kupata thawabu kama hizo. Chiwawe mfarame menziwe jawabu kufanya ondoshere fanyize wetapata thawabu kama hizo. Isa ni muhimu zaidi mahala kama iya kuna ushaka kwa inapatwa faida nyingi, lakini kila moi takriban huwa ni yepeke na namkabila mtu mwingine na hali yitu wana haja zaidi zetu kama hizi kuwa na kasa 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 bisasi kupata kubadilika insha Allah taala. Tidadarateni kawingi tidadarateni kila moi wake wanakadiri kweta wake wenzi wao chimaliza na watu wengine ishikoma wakati kwao na kuambia wengine ni sura zaidi itakuwa nakupata ajiri kwa wote insha Allah taala. Leo biidhnillahi alkarim ishtakodera tarafu ya hurma ya muntu islamu ila islamu menziwe, heshima ya muntu islamu yaye nayo kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala mudaye munzile maadamu munzile ni karka ziumbe bora zina daraja ka Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye maadamu wadile Mujitu walaqad karramna bani adama, hakika chimkirimile. Na katika ingine suratu Tin dire laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, lumbu sura huyo maadamu ba kadhatie isa maadamu ba kadhatie kirimila na Mujitu tafanywa kama hayawani, tafanywa kama imuti, tafanywa kama nsi, kama ng'ombe, kama mbuzi. Unzila maadamu masha Allah sai unzila chimaliza huyo maadamu kupata daraja huru mudaye Mujitu katika kalbia hitro imani hitro la ilaha illa Allah huwa tile tochi hapa duniani na akhira. Huwa alladhi khalaqakum, Mujitu dindiye munzilo, wa minkum kafirun wa minkum mu'minun, wako moi ni makafiri wako moi ni mu'mini. Mujitu adile katika suratu Sajda, walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha, loka chisula si wenewe wote sula kwa longola. Walakin haqqa alqawlu minni, adile balani qawli ya mina dilo la amla anna jahannama, wa mitakuweza jahannamu ipisile natakhfanya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena si uyu maadamu baada kwaye bele ba Mujitu mheshimere chimaliza kwaye mtile nuru wewele moi katika awaja Mujitu apelo la ilaha illa Allah ni moi katika neema nkuru. Isa na kila chintu cha Mujitu heshimero darajishizo lazima maadamu naye kichidarajisha isma chintu. Kaaba ina daraja Mujitu ni katika shaair za Mujitu lazima kiheshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam na daraja lazima kuwawe na maadhimisha. Watu wema na daraja lazima kuwawe na kuwaadhimisha. Kila chintu cha heshima na Mujitu lazima kuwawe nawe na kuondoka na kicha heshima. Na katika zintu za heshima ni huyu maadamu Mujitu subhanahu wa ta'ala munzile nayo heshima nkuru na isa Mtume sallallahu alaihi wasallam na chiletele dini Mujitu subhanahu wa ta'ala mbele hiyo rahma ya dini yitu ya Islamu. Mujitu nakwada innamal mu'minuna ikhwa, wantu wa umini wa mamino Mujitu ni ndu. Ndu ni maana ye nduo Mtume sallallahu alaihi wasallam fananishize ndu hadi ni kama malungu kamili. Lau isabe chigoi chukulaza malungu mazima ya halali, maishkilo chukulaza masiku malungu mazima ya halali, chiwawe na ipukuruni malungu mazima ya halali, chiwawe na temperature muhoma yo kadhido malungu mazima ya halali. Isa usulu wanasi wote vitu kwasi chinakuwa kama malungu ma moi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi waislamu wote lata basi kwasi ni ahli na waamini na ije innamal mu'minuna ikhwa. Moja subhanahu wa ta'ala hadi Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kinyonyeza daraja ya muntu uyu islamu, muntu uyu maadamu na ziko zintu za erebero maadamu. Maana ya darsi ya leo zintu gani maadamu hasulowi mfanyiriza menziwe kuondoka mtendra menziwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire almuslimu akhul muslim, muntu islamu ni ndu ya islamu menziwe. Hiyo sulowa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam adire la yadhlimuhu, haondoki kumdhulma. Kumdhulma dhulmu shitakuyakereza hapo mbele inshallah taala. Wala yakhdhuluhu, wala halati kumnusura mudai umo katika upotofu wa mujawabu mape kwawe mnusura. Mtume sallallahu alaihi wasallam shitakuyakereza wala yahqiruhu, wala siwo sawa maadamu kuondoka waina mdara wa maadamu menziwe rebere. Mtume sallallahu alaihi wasallam hizo zintu za Mtume sallallahu alaihi wasallam rebero na kawingi wa inafanyoa shtakizilangala inshallah taala sasa pata kurebtama biidhnillahi alkarim. Hadire bihasbi mri'in min ash-sharri, ni sharri yakhtush ni sharri kulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire an yahqira akhahu almuslim, muntu kuondoka kumdarawanduwe islamu ni katika hizi shari nkulunkulu za Mujitu subhanahu wa ta'ala ukahatuna rebero. Kwa sababu maadamu Mujitu darajishize sawe kuondoka kumdarawa natakuona chijitu icho shtaka icho chibakhti icho takhtomor mikhabira ikhabira icho chintu fulani, hizo zote za maadamu ama udarawoa kwa sababu ya pesa ze ni maskini takudarawoa, ama udarawoa kwa sababu ya kabila ama hudarawoa hana daraja ama ijenani, lakini zote hizo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala adili ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, wake na wabli mubli tana kumdarawa muke wala muke tana kwa mdarawa mubli. Waja'alnakum shu'uban, chinfanyize shaabi mbalimbali, shaabi inda Amerika, shaabi inda Mgereza, shaabi inda Kenya, shaabi inda Somali, shaabi wa qabaila. Katika shaabi hizo nakushifanyiza kabila mbalimbali. Lakini nini sababu ya asishfanyirizo? Litaarafu, kupata kivana tu fanyirizo. So kwa kabila hii ndio sura zaidi zaidi nyingine, ama shaabi hii ndio sura zaidi zaidi nyingine. Litaarafu, kupata kiwa mtu huyu chikasa accent yake chimnangala hii, huyu ni mzungu ya Amerika, huyu ni Msomali ya Somalia, huyu ni Mkenya kupata kiwo watu mtu fulani, laala ishtuka jawabu, ishtuka zita, ishtuka kwa ina sula kurora, ishtuka biashara kwa mtambula mtu huyu lazima maana litaarafu. Lakini sichibadilile kuondoka maadamu kasauto shaibi ni khabila ndio barabara ndio chino pesa si chino ije, lakini wote itakingiliwa katika kabri senti ahmari ya kabila itakushikilo taku na kabilo aljannatu liman ataa rabbahu walau kana abdan habashia. Janna nda muntu umtiu mujitu hata chiwa ni mtana lazima Habasha kama Sayyidina Bilali lazima Habasha ne janna ndiye teto. Wanaru na mulo liman asa rabbahu, kamuntu takuondokota maasomoje walau kana sayyidan quraishia, hata wechiwa ni mtume amie takingira katika adhabu jahannam. Katika watu wa Bashir Lamulo waliyadhu billah ni Abu Lahabi. Abu Lahabi ni mtume amie, akabilo tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla nara. Subhanahu wa ta'ala takingira katika mulo watu masahaba jikumi Bashir la janna, huyu yena mkewe Bashir la mulo hapa duniani sasa ukufu waliyadhu billah. Isa tena ngala huyu ni mtume amie akenda muloni. Huyu Sidina Bilali ni mtu Afrika maskini kila kitu, lakini mujitu inna akramakum inda Allahi atqakum, uje na daraja nkulu, uje upendo waka mujitu zaidi ni uje humtio mujitu zaidi, sio kabila ni fulani wala kitu fulani. Hizo ndizo rudiro watu wingi numa kutosha kwa kabila ndi barabara sini watu fulani awajeni watu fulani takondoko takudara watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ni sharri mbovu ya mtu adire an yahqira akhahu almuslim, mtu islamu kuondoka mdarawa nduwe islamu hadire zintu za mujitu fajizu haramu hadire katika hizi za mtu islamu kullu almuslimi ala almuslimi haramun Zintu kama hizi mujitu fengize haramu islamu kumtendera islamu menziwe hadi damuhu kuondoka khtabanyamazi kadhulmu kwawe na mtabanyamazi ni haramu. Wa maluhu kuondoka kupiga bori maliye, kuondoka kwawe na mdhulma maliye na mdhulma ntiye. Leo watu hawamtii mujitu, mara zingine kwa mtu hata mali ya dahali takuondoko takubiga bori takuushonduza ze wingine takuushuana wingine za baba kila chintu nakutosha haiondokowi duniani, nakutosha haingilowe kabrini, nakutosha siku hiyo takuwawe takhfakatira pesa aya takubasharatia tafanyiriza, lakini wallahi isabi mikono mitupu takuondoka mikono mitupu takiingira kabrini kanguo nelpe peke wepeke takingiro yawe tukiro ni mizigo tutakendo wawe na kujiba. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza dire wa maluhu wa irduhu, na ni haramu muntu kuondoka kwa aina mbashiriza menziwe heshima ya muntu islamu lazima hudoroa muntu kumdora menziwe heshima kwa awe nakenda mtinda maneno nafanyiza nije menene amu kumdarawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika zintu za erebelo. Angala hiyo daraja ya muntu muumini tukizana mujitu pela daraja na heshima na mujitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokea na Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, hadithi ni mmene Mtume raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatufu bilkaaba. Sayyidina Abdullah ibn Umar ni maana Sayyidina Umar hadithi ni mmene Mtume yanakhfanyo tawafu Kaabani, wa yaqulu Mtume anzize na Kaaba hadithi ma atyabaki wa atyaba rihaki, ewe Kaaba, masha Allah, maana sura zo taku maana sura kama zako na miski kama yako na heshima na daraja kama yako, lakini adili walladhi nafsu Muhammadin biyadi, namlapila mujitu maabudi uje nafsi ya imumkononi kake hukumu ya imumkononi kake, adiye la hurmatul mu'mini, heshima na daraja ya muntu mu'mini a'zamu inda Allah hurmatan minki, na mambo ya Kaaba muntu mu'mini na la ilaha illa Allah bamino mujitu na maabudilo mujitu na daraja ka mujitu kolkowe Kaaba. Na mambo Mtume wa sallam hadire muntu mu'mini malihi wa damihi, maliye wahafidhuwa maziye, wa an nadhunna bihi illa khaira, chizamdhanira illa khairi, muntu mu'mini mdhanire khairi siku zote. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ya nakishfaramu. Isa ziko zintu nyingi watu ufanyirizano na zirebela na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kama mtanga shirangala darsi nzima itakuwa china kwa mahataro boya shikomi na itakumaliza lata chizirangale habumoi za sisi takadru kudara inshallah taala. Ziko zintu kama mtanga sifanyirize islamu menzi usihiri, simfanyirize khiana, simtande, simpike, fanye, lakini chirangale habumoi tu inshallah taala chizirangale jisasi patakhta ibra biidhnillah alkarim. Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada muntu islamu zintu kama izia hamfanyirizi islamu menziwe hadi la yukaffiruhu, islamu haondoki mkufurisha islamu menziwe. Muntu kwa la ilaha illa Allah nakhsallo na maabudilo mujitu tuna ruhusa bekwawe na kuondoka na mkufurisha na mtomola katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam tahadharishize watu hadi ayyuma rajulin, ayi muntu qala li akhihi ya kafir, ewe kafiri ama oyo ni kafiri ha hadi faqad baa biha ahaduhuma, ukafiri itakumrudira moi katikao, ama ni kafiri wakakalila la sile dini irtadire la sile ni kafiri, ama ukafiri utamrudilaye oyo muntu nashakabu wantu ukafiri. Leo utakuwa na watu imo khilafu shadara, huyo chitu fulani ufanya wene mashekhie huyu mashekhie mrebele, utakuondoka ushiriki kafiri fanyi zote itakuije. Na ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam rebelo muntu islamu kuondoka mkufurisha islamu menziwe ni katika dhambi nkulu nkulu muntu islamu, na ni alama ya ujahili kimona muntu waye na kuondoka na mkufurisha islamu menziwe na mtomola katika dini.
Hadiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, man rama mu'minan bikufrin fahuwa kaqatlihi. Hadithi katika Bukhari, hadi muntu takuondoko mlatililo muntu nduwe islamu ka ukafiri, tamshaka bukwaini kafiri kaksa amali mape yaifanyizo, hadire fahuwa kaqatlihi, ni kama mublelo. Chimaliza mudawe na kuondoko na mhukumilo muntu ukafiri na ya kafiri, kafiri hiyo amo ijeri kila chitu mbele hadire na mhukumilanduwo islamu, jawabu yawe na mhukumilo lazima kiwa alla yaghfira Allahu lahu abadan, kwa mujitu muntu oyo hamghafirili badhambizi kasa kafiri, mujitu hamghafirili dhambizi. Ya pili yawe na mhukumilo la yarhamuhu Allah, muntu kafiri mujitu amrehemu. Takuona ni Arrahmanu Arrahim, ni katika maina mujitu Arrahmanu ama Arrahmani Arrahim. Takuona ni Arrahmani takambilowa ni kachimini muammimu rahma, udawe nafasirulo safina ambo ije Arrahimi mukhassisu rahma, muammimu rahma nakabilowa rahma ni amma hapa duniani kakafiri na islamu. Mukhassisu rahma, rahmaye ni khasa ka wantu wa muminiro, kafiri haondi. Isa muntu ondoshero hukumelelonduwe islamu kwaye ni kafiri, maana mtindishize rahma mujitu. Chimaliza nanko mhukomelele alla yudkhilahu aljanna, kwa mujitu muntu oyo hamtili tena jannani. Chimaliza wa yukhallidahu fi nnari, kwa mujitu tamtila karka mulo daima abadi. Na iyi ni karka dhulmu kulukulu muntu islamu kuondoka kumhukumela islamu menziwe kafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam rebere kwaye muntu namkufurisha nruwe islamu, lakini leo iweleka matezo o ni kafiri, o ni mushriki, o ni chintu fulani, o ni chintu fulani, ni hatari mbele za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama chintu cha pili cha Mtume sallallahu alaihi wasallam rebero na sharia irebero kwaye muntu mtendranduwe islamu ni kwaye na kuondoka na mubla kumlanduwe islamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam rebere na kuondoka muntu kumlanduwe islamu ni katika madhambi makuu makuu, na mujitu mdarbatilile zintu stano muntu takuondoko tamublonduwe islamu. Lelo makafiri kuwayawata wa islamu hadire moyo nakodo hateta kuyawata we oyo na kendo na kublo hadire hublaka ina mujitu Allahu akbar tabiga ama tamjima metamusha Allahu akbar kaina mujitu na uje na kublo hadire kwa la ilaha illa Allah, na kwa la ilaha illa Allah bishe shahada ze na kuvutilo una kwa Allahu akbar. La ya'rifu alqatilu lima qatala wala almaqtulu lima qutila, ni alama ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire tafuwa mawakti uje na kublo haisi sababu ya na kublelo na uje mlela maskini haisi bakublo kasani ende le shopping ende le mahala kwa mzima utila zile zikawali. Isa tena muntu takondroko tamublonduwe islamu ka dhulmu ka khas sizi zinda mujitu zaib darbatililo katika suratu Nisa isoma aya 93 Mujitu subhanahu wa ta'ala diri waman yaqtul mu'minan, muntu takondoko tamublo muntu mu'mini mutaammidan ka khasti adire sizi darbatilaizi fajazauhu jahannam, yakanda hiyo jezaye mujitu darbatilile jahannam adire khalidan fiha, so kwa itakigira kushoa kulawa khalidan fiha takuwara katike. Ya pili hiyo wa ghadiba Allahu alayhi, nazo ghadabu za mujitu, muntu ghadabikila na mujitu oyo takhsara hadire chimaliza yane wa la'anahu, nazo la'na za mujitu, wa adda lahu adhaban adhima, katika jahannamu hiyo mujitu darbatilile adhabu kali, darbatilile adhabu nkuru mujitu subhanahu wa ta'ala darbatililo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ureba maadamu kuondoka kumlandu wa Islamu adila zawalu dunia, hii dunia izima ikuzura takwayondo shele adili ahwanu ala Allah, ni sahali kama mujitu min qatli rajulin muslimin, kama mtu kuondoka kumlandu wa Islamu. Alhamdulillah, mbele Kama wataamini ahani mujitu jinusurinde hata muda wakati wazi tambe rabsha ichumla noa ifanya noa kila kitu mujitu subhanahu wa ta'ala chiyondole mikono hiyo mujitu huko mujitu huko wengine umbenda kaije zitu. Na alhamdulillah na mujitu na vijana wetu na ije na istira ni chintu shukuru ni madhambi makuru makuru min alkabair. Chimaliza ya tatu ayuha alahbabu fillah ya Mtume sallallahu alaihi wasallam rebero muntu islamu kumpenda ndugu islamu wenziwe adi la yadhlimuhu muntu islamu haimfi kwaye na kuondoka na mdhulma ndugu islamu na muda muntu hondroko huwafanyizo dhulmu na kufanyo dhulmu oyo ntakuyakina mauti takuyakina kabri na minzaze takuyakina adhabu ya mujitu subhanahu wa ta'ala shaitani mtawalile lowe chiwa mipesa aya amini mbishiro bori mikesho masiku kina kabrini kaka mikesho ni sababu kaenda takatizwa katika mulo mikabrini na minzaze zote kila chintu sikafanye sura kitira lakini itakuondoka muntu tampiga huyu bori tamkura huyu pele chake deni tamuruka tamfanya hizi ni kama maskini hafi fanya yawe na sura enda kuzimu kama sura la yadhlimuhu na kabila Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri ittaqu dhulma tiyani dhulmu tiyani dhulmu kalamnazi zote tiyani kupiga mtu bori kumurusha kumdhulma ka kila lamna adire fa inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama dhulmu siku ya kiyama meneo kubadilikila minza na zaranzari wakati oyo minza na zaranzari na iko kupitwa ila sirati takpitayo katika minza na sirati ni kama ijana kabila ila ishungi na sokena doa ni hatari. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala ati inni haramtu ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi mimfanyizi haramu dhulmu iliyo nafsia waja'altuhu bainakum muharraman fanyizi haramu katikino kuondoka kudhulmana fala tadhalamu mujitu sidhulmaneni sondoke kumdhulmandu islamu kumonera lero nazo pesa ukadira mfunga ukadira mbiga ukadira mfanya na kabilowa siku ya kiyama wa kuwantu Mtume sallallahu alaihi wasallam kalete na masahaba ze mambili atadruna man almuflis ama mal muflis ni nani muntu takuyu siku ya kiyama filisishilo tana chintu. Masahaba di muntu filisishilo ya Rasulullah ni muntu ana dirhamu wala dinari wala hana mataa tana chintu. Muntu filisishilo ni muntu ana pesa ana numba ana chintu uko basi kama kikandilo dirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam Yesu oyo muntu muflisi katika ummatia ni muntu takuyo na sala na somo na zaka fanyize amali sura sura ade walakin shatama hadha tanzile fulani wa daraba hadha bishire fulani wasafaka dama hadha tawanyize mazia fulani adile siku ya kiyama takaloa amalize. Iyi ndiyo hatari ni kuwawe amali ndiwe fanyizo mtu mwingine takigolo cha nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile takuya muntu ya Allah mi uwalikombishile kadhulmu lete sala hiyo mpeni. Takuya mingine ya Allah mi huyu nami mfanyize kitu fulani shakabile zitu fulani lete somo hiyo mpeni. Takuya mingine mimi nami mbishile bori kitu fulani ya Allah mpeni. Hadile akhiri mpaka sitakumaliza na watu wa musafa. Hadile takuya mingine nami moja ufanyize khisa fulani hadile tahtaloa zina zake takandikwawe. Takuya mingine nami moja waliko nami mfanyize fulani ije dhulmu zae fanyizo takandikwawe mpaka hadile takandikowa shimaliza takambilowa thumma turihat fi nari shimaliza tahtaloa kulatilo kaka jahannam. Amali zae fanyizo humtosha kigila janani lakini limile lwovu amalize mbovu tanzile huyu bishire huyu dhulmire huyu fanyize huyu utakhtara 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 takuwa 0 0 shimaliza madhambi yao takandikwawe chitani takpelekwa kakamulo waliyadhu billah. Ni hatari takuwa filisishire hapana kudadharata ni kama mtu na kendo kazini nafanya kazi nafanya kazi nafanya kazi mtu mwingine kuya mshahara ukutana takuhisai wefanyize kazi muda maka mzima naso kivukira kino takabila anda kuchindro bawe banzine we fanyize khisa fulani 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 isa hiyo ifanyize compensation wapelao wetu na chitu fikiria ni khasara nkuru. Nayo siku ya kiyama sio chintu kwa mtu hapa duniani ni ashkari tu.
Lakini khiyama kwawe enzele dadalete sala somu Jumatatu Alhamisi zaka sadaka zote shfanya kiwawe na kiendra zote stakalo na watu ni haraka nkuru maadamu usulu tahadhara. Ama jawabu yane ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mujitu chirebelo muntu kuondoka kumfanyiriza nduwe islamu ni Mtume mujitu subhanahu wa ta'ala adire wala yaghtab ba'dukum ba'd, la yaghtabu muntu islamu maminyo mujitu na mpendo mujitu na mtiyo mujitu haondoki kwa aina mahamatandu islamu. Ni hatari, ni maradhi aya yamu katika community yitu na wantu baka jamii kwai muntu kuondoka mkodha uyu kuondoka kumera siri za uyu ebu za uyu kwai na kuije langala khatarie mbele mujitu subhanahu wa ta'ala wala yaghtab ba'dukum ba'da, sondoke moi katikinu kwaye na mhamata mingine. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, ujitufananishize muntu na kuondoko na mkodhokodho menziwe kajabumbovu ni kama na kuona maiti filo kwawe nakuja kabilowa iyo kuondoka kumhamata ni kwawe iko lamna tatu kumhamataye uko naye hapo ebisha katika bantu jisi jisi mhamete kuondoka kumhamataye ntako mara ntako wena khotosha kwawe ni menzawe ni kila chitu kumbe takuondoka weka hapa na mkodha na mfanya chia karibu na teka naye kwa chata naye mtu na mela dhul wajhaini usombili yechi yakteka naye afanya naye kila kitu chondoka na mkodha. Ya tatu ni buhtani na kuondoka na mkodha jawabu hata zaita nazoba na mshakaba huyo ni jisi huyo ni jisi huyo ni jisi. Hiyo ndio dhulmu nkuru chala chiwaye nayo ba ni karka madhambi makuru, lakini nako chondoka chimandika zintu zai hata nazo ni buhtani ni madhambi makuru makuru. Angalia hatari hiyo alahbabu fillah, tahadhareni zaidi zaidi watu talokuwa ni sahari. Mtume sallallahu alaihi wasallam ya ma'shara man amana bilisani, eni watu limilawo la kuhadukwao aminile, walam yadkhul al-imanu qalbahu, lakini imani taikiingira katika kalbio iyo amali yawe nakhfanyo siwo ya muntu muumini. Hadi la taghtabu almuslimina, sondrokeni kuwani na kuhamata hamata watu islamu. Wala tattabi'u awratihim, sirasha aura za watu ebu za watu kuracharacha adilini iwalikui fanyizeni oyo iwalikui jisi kurasharasha kizuza information adile ngala khatari. Fa innahu man ittaba'a awratihim, muntu takurasharasha ebu za watu takizingilo ndani kuza habari saikh kenda kusafisha hadili yattabi'u Allahu awrata, mujitu tamrasha naye ebuze tamnagalaka apa na apa hadile mtume na hatari. Wa man yattabi'u Allahu aurata, muntu wa mujitu tamshikio toche na kulangalo auraze na ebuze, yafdahuhu fi baitihi, tamfidhiha katika nyumba wena mnangala manashika wantu fanyize ziwovu fulani mubjana wantu fanyize ziwovu fulani nnombele mujitu chiwawe na khadira mpe nasaha sondroke kwawe na kuondoka na fedhaha sondroke kwawe na kukomezaka hapa na hapa kasiza habari fulani mkewe jisi jisi na kila kitu na zako kisikabila na kila kitu mujitu ebu kama hiyo kako nyumbani maana ashike watakuletero mkewe watakuletero mujitu takufedhehave chiwawe kumera ebu za watu nawe takuwa zako sitakuwa mujitu subhanahu wa ta'ala naye ndiye takisfedheho. Ya tano katika zintu za Mtume sallallahu alaihi wasallam rebero muntu islamu mtenda islamu menziwe hadire la tahasadu, sifanyirizaneni uhasidi uhasidi sifanye uhasidi muntu islamu na mumino mujitu na mpendo mujitu yakini na akhira ondoka mfanyiza islamu menziwe uhasidi. Uhasidi ni niyo uhasidi ni kuwabe muntu mujitu mpelo neema bugafunga sauti muntu mujitu mpelo neema kuwawe na kuondoka na sula neema hiyo inakhililewe ye na mondokele haipatikani kwa mujitu wae na sulo ni fadhiliye mujitu humpa wae na sulo mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena hiyo hasadi ni karka sifa mbovu za iblisi za maansizo mujitu kauhasidihe yaye mhasudiro oyo Mtume Adamu kula yitu Adamu chimaliza katika sifa ya sita ya muntu aisulowi kumtenda nduwe islamu ama mfanya nduwe islamu la yabghadhuhu Mujitu subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kichireba muntu kuondoka kumkahata nduwe islamu. Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuhada la tabaghadu skahataneni Mujitu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa hadithi mukaka Imam Muslim hadi la tabaghadu sondoke kahatana. Kahatana ni katika amali mbovu mbovu za mujitu hapendi. Leo katika sababu khatara khatara watu walanile mpaka muntu na mkule hawakodhi, mpaka muntu wa jirani hakodhi, mpaka muntu na mzelewe hawakodhi. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, ikomele haddi tisasi qalbi zibelo kukutavu muntu takulana na nduwe islamu kuliko kuondoka kwa wewe nakusamehanoa qalbi zinakusafishiriza tamambile wallahi hata janaza ya sirashe janaza ya michi wami file sondoke kwa wewe na kurasha. Ni hatari hizi zote michi wawe kusamehe watu. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, mujitu ndio katika Qur'ani ni nani hampendi sosamehowa wenawe na midhambi tele wejisawe na kfanyu kwa kusamehe watu chwa mujitu nawe ntakusamehe sintamuloni we ni hatari. Nisa tena haisulowe mtu kuondoka waye na kahatana na nduwe islamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni chintu cha erebero. Chintu cha saba nayo ni watu tulikuwa ni sahari kasa khilafu za dunia, inawe mali, inawe ni muke, inawe ni biashara, inawe chitu mape, ila nila watu kuondoka kudorana wala la tadabaru. Mtume wa sallam dispananeni Mungu kuondoka kwawe la yahjuruhu muntu nduwe islamu haondoke kwa aina mgura basi tena chimona na mpamongo chimona kubadilandira chimona na kuije siwo karka muntu islamu na mpendo mujitu muntu islamu ni kuondroko intafu wa tasfahu dhalika khair muntu takuondroko kwa ayi taksamehu ka ajili ya mujitu kasayeba na madhambi na sunasamehuwa. Hiyo ndiyo sura na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika zintu za aire bero kuondoka kudorana. Leo mtu namkule wallahi la taswingala hii hadithi la yahillu li muslimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa siwo halali siwo barabara siwo sawa mtu islamu an yahjura akhahu kuondoka kumguranduwe umpamongo nduwe islamu fawqa thalathati ayamin, siku tatu. Siku tatu tuna ruhusa kuwawe na kuondoka tunakodha na nduo na ni sababu kwa muntu ataamalile na kukabalua kabilua siku Mujitu subhanahu wa ta'ala watuma malaika wambe endran wanadamu au watu wanakwata la ilaha illa Allah wote wasameheni ila watu lamna mbili, mushrik na mushahin, muntu mushiriki na mshiriki mujitu na muntu khalbie yino mibushi tana khadira sameha wantu tana khodha na wantu tindika meno na wantu oyo simsameheni rahma za mujitu azipati. Isa ni hatari kwa sababu ya dunia abu moi itakulato hapa wawe na kuondoka na mdorandu Islamu we ako chimbona mpe salamu baada hapo yemenewe kuso we mpe salamu chiza shira ya nane inshallah taala chakumaliza la yakhdhuluhu Mtume sallallahu alaihi wasallam adire muntu islamu halati kumnusura islamu menzile. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire unsur akhaka dhaliman au madhluma, nusure nduo islamu chiwaini dhalimu ama dhulmila. Masahaba dire chiwile muntu madhulumu dhulmila bishira chake bori kuzila gariye fanyiza mathari chinewe sasa shitamnusura chimsaide chimarushirize chimtuze nini kila chitu shala shitambile na ujidhalimu naye chimnusurei. Mtume wa sallam kwani namshika na maambile mtie mujitu ruda haki ya wenewe so barabara jisi sfanye jisi sionele watu jisi leo na penasaha ndio Islamu hata kama hii mathali bishire bori cha watu mtie mujitu ndio kesho takia kabrini wetakingio mali ayo yote takia latawe mrudile menewe haki tasawe kufa. Hiyo ndio kuondoka wawe na mnusura ndio Islamu. Hiyo ndio na ya kendra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chirebero ya sichidukurilo hadi wala yahqiruhu, ni katika tabia mbovu mbovu muntu islamu kwaye nayo tabia ya madharau, kuondoka kudharawa wantu, kumdharawa muntu kahsani chabacho, kumdharawa muntu kahsaso khabilayo, kumdharawa muntu kahsani maskini, kumdharawa na kutumikila lugha ili jelbovu shitaka icho chijintu icho zijintu izo ziije izo zilugha za madharau. Khabila hiyo au ni zintu fulani au ni kitu fulani, wallahi ntaku khabila sura kuliko khabila nyingine illa katakwa mujitu. La farqa baina arabiyyin wala a'jamiyyin. Mtume sallallahu alayhi marabuba uyusokwa marabuba karka kwayo tawana ni daraja kushinda menzibe illa bittaqwa, katakwa mujitu. Ndio sondoke nduwa islamu kuondoka hadile Mtume sallallahu alayhi wasallam bihasbi mri'in min ash-sharri, ni moi katika shari nkuu tosha, ni shari ya tosha waye an yahqira akhahu almuslim, kuondoka kumdarawa nduwe islamu. Na ni tabia za sisi nazo wengine kuondoka kumdarawa huyu kumdarawa uje ve na mdarawa mtu oyo ve asilio ninio na misho ninio asilio lazikakandire ni jisi chimaliza kana ufijiri tuwawe tukisafisha khadiri khoda nimbani kako wa muwasakha wamo choro wamo nawe kanitona wantu jisio chingira kabrini baada ya siku tatu nne mzima wanakujua na mvuno zo kibrizo na kuniwa minani takuntambula mimi nani. Maadamu ni maadamu dhaifu mara nefu sukurebata hata kosharuhuyo khadiri takoshoa takenda takafinoa takenda takiloka kabrini maliza takfiriko itanga yoyote kibrizo takambiloni hata hapo tu. Akhiri kumaliza inshallah taala 10, la yal'anuhu muntu islamu haondoki kumlaana nduwe islamu. Ni zintu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, rebero Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'anu almu'mini ka qatlihi, kuondoka kumlaana nduwe islamu ni kama mulelo. Lelo muntu takuondoka maana wa mathali gafiri fanyize jawabu tumikile doroga tete jawabu mapi fanyizeni we yako ni kuondoka kumpa da'wa na kumlombea mujitu. Simsaide shetani kuondoka kumlaana endrave nazo inkariza endra huliwanu duniani na akhirawe jisi jisi kuondoka kwawe nazo laana zawe nazo kila hizo zote sio sifa za mtu Islamu. Hondoko humfanyizo islamu menziwe Mtume sallallahu alaihi wasallam adi simlaane huo islamu rebele. Hata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam da kurba ziwilo shadidi ziwilo dibu wanakuatilo wanakuatiriko. Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba ambile anhum ya Rasulullah, warapize bas tena warapize wanapata laana hawa. Adile ma bu'ithtu la'ana, miskutumoa kamujitu kuamini mtu kulaana laana wantu, innama bu'ithtu rahmatan, mintumila kuamini rahma, kuondoka kurahma wantu, na si lazima kuwasije na kufaramikira zintu kama izia hiqdi bushi zote hizi. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire yauma la yanfa'u malun wala banun, ewe maadamu tia muntu siku yiko la yanfa'u malun, mali ya qadir khutomoza duniani isma dikhi zawe tuwanazo mali khadira khutomoza, wala banuna wala wana wa qadir khufakatira illa man ata Allah biqalbin salim, muntu takuyo ka qalbi safi, qalbi taimobushi, qalbi taikizakhsamiha wantu, qalbi tainakhkirihana kahata wantu sende nayo mizigo aya kinga kabrini kako mahala mujitu huragano nusulukuwa ni safi samiha bisapata kusamehoa isha nawe muntu mutawadhi kila moi nakambiliwa muntu mema ni muntu tamuno muntu mzima takwata huyu ni msura kushindami kasa mujitu mpele umri zaidi kafanyize amali zaidi ka huyu hunshindami chimona maana chihaba hada huyu naye hunshindami minzo zere midhambi untahasa kakupata umri kuzora midhambi kila moi muone kushindami jisio takuwa ni muntu mutawadhi na mujitu chawawe man tawadha lillahi rafa'ahu Allah, mujitu humpa daraja inshallah taala. Darsi yetu shitakuwa china kumalizaka hapo. Hizi ni zintu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rebero muntu islamu kuondoka kumfanyiriza islamu menziwe shondoka shifaramikila Takuliwa na duniani na akhira chondoka sichizilata papo takenda hali cha ghadhabi kilila na mujitu subhanahu wa ta'ala. Darsi yetu imalize ka hapa inshallah, wa jazakumullahu khairan. Abugao chimaliza hapa inshallah. Zimiza numaki chirangale kama hizo swali mchetu mape amo chawala sugine inshallah.
Barakallahu fik Sheikh Muhammad, jazakallahu khairan. Jawabu ka hakika ni ingi hapo kodero na jawabu hizi kila muntu zinaturuka hansa si katika maislamu na chirangala leo katika kwanza hapa sisi Sheikh Muhammad ni wafunze lakini ngenuma lakini ngani sabti mikodhi sisi kienda kiangalia.
Funga zote khadiri, funga zote kama mara moja.
Kutambua ba.
Abugao rangala maina wezo yako ifunzile Abugao fungula kachana fukasa.
Nakhambira iko mara mudami wana wafunze nako inakingia sakutambua kasali.
Ndiyo sawa. Ndiyo ya ali. Wa? Haya mianza leo.
Muhammad.
Naam.
Nakhambira sisi wako wantu sisi nakhungani lakini anafungika isa tena usuloa muda darsi kulli moja kwa nafunga ruhuwe hansa cha mahala mikodhi milagwi minini na kingiro sisi shitakutadhata fikira lama mape kazizi cha kuparatesa tu shitakuparatesa sura inshallah, lakini usuloa hata isa shifunguloa wantu kwa nakuza maswali usuloa muntu nasulo koda ye peka fungua ruhuwe muntu minge za kufungua pakenda ku haja tuwawe tunasula koda aisuloe bafungua ruhu. Nakambira yo jawabu zote ziko kwanza katika si umma ya islamu zinatoka zaidi vechilangala leo katika nchi za islamu zinatoka mashakil na dibu nyingi fawqa al-aqli zote zinakuweto dini hana kurashowa na dhulmu za kufanywa nyingi. Nakambira shitakuwa fungula isa bantu nakambira suali yo nasema kujiba isa yoendishila ama numake.
Lata nijibe kahimahima numake chibashatireni.
Suranto itakuwa suranto.
Inshallah ukombuja yitu uzizo suali waye enzele fanyize hija ya tamattu'i tulonia iyo waye umra na hija isa naye muntu humpandra khtinda oko tomora fidia waye na khtinda isa chiwa muntu na kuhada ondoshele hakhtinda walikuhaisi takhtinda hal hijai husiha isihile yeezele hijile lakini mahalai husulo kuondoka kwaye na kenda na khtinda baada miaka isa baada wakati isa tupeto habari chimaliza isa hiyo hijai yiko ambao ni sharti kenda kuhija tena. Isa mbele chintu cha kandra muhimu ni muntu mudaye na kendro makhfanyo ibada chiwa ya somo ichiwa ni ya sala ichiwa ni ya zaka zote hizi nakabiliwa talabul ilmi faridatun ni fardhi na chitu cha fardhi chondoka chizafanya upato madhambi. Isa talabul ilmi faridatun ilmu alhali so zote kila chitu pawe na iba lakini mudawe na fungo iyo tarafa somo zima ikiwa niyo batilisho niyo huije zote sunna zenizo zote kila kwawe na kiwa chiwana kikhto na mali na kufanya biashara na pesa zaka kiwa lamna zaka jisa utomolowa chiwawe na kenda hija kisoma hija na alhamdulillah wa kugurupo na watu waina kendroa waona khutambuza ufanyo waye niyo batilo niyo kila chitu tawafu mkichwano haidhi na zitu zingine muhimu. Isa tena hii mtu kumpanda kuwaye na kufanya haji ya tamattu'i ha kumpanda kuwaye na khtinda Na husulo khtinda oko, husulo khtinda oko chiwaye ntanayo mujitu na kuhada katika aya 196 mbele hijaye yiko muntu oyo muke oyo uzizo abugao hijaye isihile, lakini deni iyo yaye takhtinda ndiyo nakuilowa. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya 196 hadi faman lam yajid, muntu ondoshero fanyizo haju tamattu'i iyo isa hanayo kuondoka khtinda pesa zimalile hana tele isa tena hadire fasiyamu thalathati ayamin fil hajji, usulo wanafunge siku tatu oko, wa sab'atin idha raja'tum, na chiruda kinu muyini kufunga siku saba. Tilka asharatun kamila, hizo ni siku 10 wawe nafunga usulo oko kufunga siku tatu muntu hanayo isa lau kawaye imbainikilile kuwaye hutinda usula kutinda oko mathali ama imbainikilile kuwaye usula kutinda walaki pesa bazimalile takuondoka moja radile tafunga siku tatu hapo, wa sab'atin idha raja'tum, na siku saba chiruda muyini kinu, tilka asharatun kamila, ni siku 10. Isa huyu halie ni kuondoka mgao ni kufunga siku 10. Wanazuoni adile ni kuwaye na kuondoka na kufunga siku 10, hijaye ni kamili ikamilishile na hii deni yaye na kuidoa ni kuwaye na kuondoka na kutomora. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Wazi Sheikh Muhammad, wazi isa sura jibila. Basi isa
inshallah. Basi isa shungulile muntu takuwa nayo mazaidi tarafa darsi na kuonai mazaidi gani inshallah, chitu gani chibadile, maudhui gani ziko siku zingine takuwa napenda kudelowa. Sasa ni khadimu ya ahli zitu chinaswa kuangalia isma chitu itakwetu maslahana na mazaidi kwa watu wetu inshallah taala.
Sura nto Sheikh Muhammad. Vantu jabu motu chaktubokao muntu ntanakuza suali na hapendi kutomora comment fungue ruhuye ni sura kuwa ni mute aya jisa kodhe kasoa ila mudati sulo kodha na fungue ruhuye isa itakuwa sura anto jisio itakuwa inshallah.